Karibu katika Bunge la Maisha, na bila shaka ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye gavana wa kaunti ya Mombasa, na si mwingine ni Gavana Abdulswamad Shariff Nassir, baada ya kuweza kuweka marufuku ya kuuza, kusambaza na kuuzaji wa muguka katika kaunti 001. Ni mambo ambayo yameleta mjadala mkali sana. Tuko naye ndani ya studio zetu. Kwanza kabisa tuweze kumkaribisha gavana. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Alright. Umekuwa ukilala kweli ndani ya hii wiki?
Moyo wangu uko baridi kwa lile ambalo kwamba nimelifanya, ni jambo ambalo kwamba limeweza kusaidia. Kwa hivyo usingizi unakuja. Lazima kutakuwa kuna mitihani, kila mmoja anakuambia hivi, mwingine anakuambia vile, lakini la muhimu ni kuwa la kufanywa lilibidi litendwe.
Alright. Na kwanza kabisa katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo, Governor Abdulswamad Shariff Nassir, ni kwamba kwa nini ukaamua kuweka marufuku ya uuzaji wa muguka katika kaunti ya Mombasa?
Ili janga, unajua ni lazima sisi tuweze kulieleza na kueleza hadithi yetu sisi wenyewe.
Alright.
Kwa muda mrefu unasikia kila mmoja anakuambia kwa sisi ni watu wa unga, sisi ni watu wa nini. Ukiangalia zile statistics zilioko kuanzia Reach Out, kuanzia Mewa, Mombasa Women Network, Port Reitz Hospital, NACADA, majority of the people are actually going there because of Muguka.
Naam. Alright.
Kuna ripoti ambayo kwamba tumeweza kufanya sisi, tulijaribu kujua tatizo ni nini kati ya watoto wetu. Watoto wa kike 10,000 na watoto wa kiume 10,000 na ambao kwamba tumeweza kwa interview kuanzia primary, secondary na watoto ambao kwamba wako katika tertiary. Na katika kiwango kikubwa ni Muguka inatajwa tena.
Naam. Okay.
Nikakaa, wala si mara ya kwanza, nimekaa mara ya kwanza pamoja na wale wenye kufanya biashara hii miezi miwili baada ya mimi kuapishwa. Kajaribu kuwarai, kuzungumza nao ya kuwa tufuateni maadili.
Naam.
Huu ni mji ambao kwamba pia sisi tuko na watoto, tunahitaji hawa watoto wetu waweze kuwa kitu katika jamii.
Alright.
Majumba yanavunjika, lakini kila mmoja akawa anasikiza. Baada ya kusikiza, kila mmoja anafanya vyake. Nashukuru sana kwanza viongozi wa kutoka Meru, Senator alifika, Senator, Deputy Governor, Governor akanipigia simu, mbunge wa pale, ma MCAs kadhaa, na wote wakaja na tukakubaliana ya kuwa pia watazungumza na wale watu wa biashara ya kuwa lazima kuwe kuna mipaka katika mambo fulani.
Naam. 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 Alright.
Tunajua sisi pale ambapo kwamba tunaumia, tunakivaa kile kiatu, tunakiona kiatu kinapotubana.
Naam.
Kakaa chini na gavana wa Embu na ma MCAs wake, na mimi nikaita MCAs wetu, tukakaa chini na tukaweza kuzungumza, kujaribu kujadilia hili jambo. Tukaweka Waembu wawili, Wameru wawili, tukachukua na baadhi ya watu kutoka County Health Department Inspectorate waweze kupatia zile closure notices watu ambao kwamba wanauza pale hapafai.
Alright.
Yaani unafanya watu wakiona kwa kidogo kumetulia, kila pahali kufunguliwa tena.
Okay.
So and tatizo kubwa ni kuwa market ya hii Muguka,
Naam. Muguka.
kiwango cha kuhesabika kinatoka kwa watoto pia.
Alright.
Ndio ukaona ya kuwa tuko na tatizo hili.
Kwa sababu ya vile ambavyo inapatikana kwa urahisi na bei yake pia.
It is sasa nje ya shule watoto wanachanga pesa, mtoto anaenda kununua Muguka.
Naam.
Ukiangalia statistics zile ziko, na ndio ambao kwamba kidogo kama kiongozi unajiuliza unyamaze kimya ama ufanye kitu. Idadi za wale ambao kwamba walioweza kuathirika na mambo ya Muguka mwaka jana mpaka Disemba
Alright.
mwaka huu, na hata hatujafika Julai, tuko Mei, hatujafika katikati,
Tuko mwezi Mei. Yeah.
tayari tushapita.
Ile idadi ya Wale ambao walikuwa wameathirika for the whole year.
Last year. Last year. Historia kila siku sisi kuambiwa kwa oh, nyinyi ni watu wa unga, nyinyi ni watu wa nini.
Wow.
Jameni, twajua sisi wenyewe. Huwezi kuniambia ya kuwa shati langu ni la rangi ya blue na mimi mwenyewe ninajua wazi ya kuwa nimevaa la rangi ya brown ama ya red.
La red.
Huwezi kuniambia ya kuwa miwani ninayohitaji mimi ni ya long vision na mimi najua wazi ya kuwa nahitaji ya short vision. Tuacheni wenyewe sisi tuweze kujua, na tushazungumza, tushajaribu, tumejaribu, tumejaribu. But you know, and nimeandika kwa sababu najua swali jingine ambalo kwamba litakuja, swali jingine linakuja sana. Je, wale ambao kwamba wenye yale mashamba, na je sisi ambao kwamba wenye watoto,
Hii generation ambayo iko Mombasa County.
what about us?
Okay.
Don't our lives matter as well?
Yeah.
Maisha yetu hayafai? Kwa nini sisi pia tusiwe ni katika kundi la kusema kwa tunahesabika? We're a consuming county. Sisi ni county ambayo kwamba tunatumia, hatukuzi. Kwa nini tusiconsume kile ambacho kwamba kinatuletea faida badala ya madhara?
Okay.
Kisha unasikia ya kuwa katika kaunti zote katika Kenya, kaunti ya Mombasa ndio inaongoza katika utumiaji wa muguka.
Naam.
Biashara ambayo kwamba iko ni ya bilioni 22
22 billion
kwa mwaka.
ya biashara ya muguka tu.
Ukipiga hesabu ikiwa ni Mombasa pengine ni 30%, that inamaanisha ya kuwa bilioni 7 inatoka kwa kwetu.
Yeah. Okay. Lakini you get something as a county out of it, Governor. Ya kwamba okay.
It is not about money. Sometimes pia ni lazima tuache tamaa ya fedha na tukumbuke haya mengine. Athara yake ni kubwa zaidi kuliko zile pesa tunazopata. As a county government, yani kama tutapoteza fedha, of course tutapoteza fedha. Tena tutapoteza fedha sana. Lakini sasa
Mmekadiria labda ile pesa ambayo mtapoteza, Governor?
milioni 100 na huko pengine hata zaidi.
Okay.
Mimi nakwambia ile ambayo kwamba inalipwa kama ushuru na mambo ya maleseni na mambo mengine. Lakini mimi ningeomba tusikae na tukapiga hesabu zetu kila kitu kama pesa tu. Tupige hesabu zetu wale watoto ambao kwamba sasa hivi tuwalipia mafii na mtoto ameamua kwa hataki kusoma.
Governor, nafikiri umeangalia some of the videos ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mtandao and of course katika mtandao wa TikTok ambao najua uko kwa TikTok pale, na wengi wanasema kwamba sawa, governor anaweza kuwa amepiga. Kuna wale ambao wanaunga mkono of course ya kwamba tunaunga mkono marufuku haya ya utumiaji wa muguka ama uuzaji wa muguka, lakini wanasema kwamba tatizo lililopo ni kwamba hatuna kazi. So governor, ukipiga marufuku ya uuzaji, all right.
Mimi nauliza swali moja. I'm just asking one question.
Okay.
Hatuna kazi, twalia hatuna kazi, hatuna kazi. Hizi bilioni 7 tulizitoa wapi? Kiroho safi tu.
Yeah.
But anyway, as a county government tunaregesha tena programu ya Mombasa yangu.
All right.
Na tukiregesha ile programu ya Mombasa yangu, tutahakikisha ya kuwa tunachukua vijana elfu kadhaa ambao kwamba watakuwa katika payroll ya county. Pia vile vile mpangilio wa kuweza kuanza kuangalia njia ya kuweza kuwasaidia hawa vijana kwa njia moja ama nyingine. But huwezi kuniambia mtoto ambaye kwamba anakula muguka wa miaka 15, 16, we've got cases right now mpaka mtoto wa miaka 9. Achaneni na stori za jaba jameni.
Na wengi walikuwa wamesema kwanza actually hii yako ndo ilikuwa story ya jaba, governor.
Mtoto wa miaka 9, niulize, hakuna shida, lakini my friend, I will do what needs to be done.
All right. Okay.
Nitalifanya lile ambalo kwamba lahitajika.
Okay.
Mwingine anasema kwa si kazi yako governor. Kazi yangu mimi ni kuongoza watu, si mawe. And majority of the people, mimi hata mimi nilipoweka ile sahihi yangu nilisema ile itanisaidia mimi ni maombi tu.
Yeah.
The day I took the pen and I signed that document ya kuweka ile ban, so many things were going through my head.
Yeah.
Lakini my conscience was clear that something had to be done.
Okay.
And when I did what needed to be done, I am so proud that all the leaders are in agreement that what we did was right.
Yeah. Actually, all the coast counties.
Kaunti zote za pwani zinaongea lugha moja.
Yeah.
Hii kitu inatuumiza. Na wala mi sisemi ya kuwa nitawaacha vijana hivi hivi. Saa hii tayari tuko na center karibu 10 na ambao kwamba watu wanapatiwa
Okay. Rehabilitation, because nilikusikia kwa speech yako ya kwamba muna mpango wa kurehabilitate.
rehabilitation, na baada ya hiyo pia tutawapeleka for those who need to go for rehabilitation centers, we'll take them to rehabilitation centers. But this is not a conversation about us being unfair to anyone else. This is but a conversation about I need to get this county back to its glory. Hii stori za kuambiwa sisi ni watu ambao kwamba ni wa madawa ya kulevya, sisi ni watu wa hivi, sisi ni watu wa hivi, tutajihadithia habari zetu sisi wenyewe. Heshima lazima iweze kudumu,
Okay. Another conversation ambayo imekuwa ikiendelea, governor, ni kwamba kwa nini governor aseme kwamba anapiga marufuku mogoka wakati miraa bado inaingia?
kwa sababu unajua mimi kazi yangu si kupinga tu kitu chochote.
Okay.
The research ambayo kwamba tuko nayo based on hiyo ya vijana, research ambayo kwamba tumeifanya based on Port Reitz Hospital, Mewa, Reach Out and all the others. Every research indicates clearly ya kuwa it is Muguka. And I'll tell you where the issue is with Muguka. The concentration of ile ambayo kwamba inakutia ile steam is very, very high.
Okay.
Secondly, because it is cheap, you can be able to consume the product in a very, very large way. So that is the reason why.
Okay. Okay.
Na sio kwa ati ya kuwa tunajaribu kuumiza sehemu moja kwa sababu ya sehemu nyingine, lakini we're talking about what is on the ground.
Okay.
Hata hawa wengine wote, the governor of Kilifi, when he put this ban, he was very, very clear that it is Muguka. The governor of Taita, jana, has put a ban as well.
Okay. Alikusema, yeah, muguka bado.
It is Muguka. This thing, surely we can't all be saying the same thing and all of you feel that we are wrong.
Yeah. Okay.
Na sisi ndo tuko huku, nyinyi ambao kwamba mko huko kwengine munatudhania vingine. Sisi tunawaambia shida yetu ni hii. Yaani ni kama mtu unaambia mtu ya kuwa niko na haja ndogo, unamwambia hapana, wewe uko na haja kubwa. Surely I know what my problems are.
Yes.
I know what the issues of my people are. Hata vijana kwanza, yani mimi nitakuambia tu, wale kuna wengine wamenitukana, wengine
Nimeona kila mahali kwenye mtandao wa TikTok haswa.
lakini wengi wengi are saying that we've done the right thing.
Ah. Yes. Yeah.
Na yule anayenitukana iko siku atakuja kugundua ya kwa enyewe what he did was the right thing for me.
Wanasema kwamba it's been a very sober weekend kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa. Wengine walikuwa wanasema governor saizi, wengine tunasikia baridi, wengine hata choo hatupati, wengine wanasema tukipata choo inabidi, unajua, kwa sababu ya ile athari, unajua hata kama ni kuachisha
Sasa wewe mwenyewe tayari ushaanza kusema ya kuwa they are getting cold turkeys, wanasikia baridi, choo hawapati.
even yeah.
Si mimi nilosema, ni wao wenyewe.
Okay.
Let me help you, niacheni niwasaidie.
All right. Okay.
Hiyo bilioni 7 pia tumieni kwa jambo jingine, na pia kumbukeni ya kwa mko na watoto. Kwa wale ambao kwamba ni watoto, kumbukeni ya kuwa tutahitaji kuuacha huu mji kwa mikono yenu. Tutahitaji kuuacha huu mji kwa mikono yenu. Na mwenye kuuza hataki hata kujua, yeye anajua shilingi ishaingia tu. Sasa wewe jiulize, Aliyefanywa fala ni nani? Wewe wajua wazi ya kwa hiki kitu nikitumia yule ambaye kwamba nimempatia ni mtoto. Kisha unaniambia mtoto ambaye kwamba wa miaka 15, 16 ya kuwa nimtafutilie kazi. Ule mtoto mzazi wake, serikali yake ya kaunti wamejaribu kila njia kuhakikisha ule mtoto aingie katika shule. Wewe unaniambia mimi ya kuwa hapana, wacha tu watu waendelee kunini. Ni kiongozi mwenye akili gani? Tena ukitaka kujua ya kuwa kuna wale wenye kusema ya kuwa hii itaweza kugharimu kisiasa. Nilipojaribu kulifanya hili jambo mimi nilijua wazi ya kwa kweli laweza kunigharimu kisiasa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, County Assembly nzima imetusupport na jambo hili.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, wabunge wote, senator, women rep, ni mmoja tu nominated senator, na kwa vile pia simlaumu kwa sababu hana electorate, hakupigiwa kura.
Niliona. Okay.
So anaongea kwa minajili pengine ya nyingine, lakini which I respect her views, sitaki kuingilia katika debate na yeye, lakini nilizima niseme, siwezi kusema ni watu wote walioni support, lakini katika viongozi wote mmoja peke yake ndo ambaye kwamba amepinga kauli yangu.
Yeah.
Na nikisema wote namaanisha kuanzia MCAs mpaka wabunge mpaka senator, wote mmoja peke yake, na naheshimu maoni yake.
Yeah. Na wengine wamesema labda hauogopi kwamba hii itakucost in your political career come 2027.
Nakwambiaje, ndio nakwambiaje, kama ni kuogopa, kama ni kwenda ni sote, lakini sote ni lazima ilibidi tuweke lile jambo lijulikane wazi ya kwa jamani tuna tatizo.
Naam.
Nenda zako Kilifi, Cabinet Secretary Aisha Juma amelizungumzia.
Yeah.
Ndani ya Kilifi, governor wa Kilifi, wabunge wa Kilifi, speaker, na nina imani pengine hata assembly nzima ya Kilifi, Governor Mwadime, viongozi wa kutoka Taita wamezungumza haya haya.
Okay.
Nenda katika eneo la Kwale, nimesoma katika gazeti juzi walikuwa wanafanya public participation, public yenyewe inasema ya kuwa ushuru wa kuweza kulipia muguka uweze kupanda juu marudufu. Kwale wana sheria in place ambayo kwamba ilikuweko tangu serikali iliyopita ya kuhusiana na banning ya mambo haya.
Okay. Yes. Very true.
So this is not a conversation that is new. But what is worrying, kile ambacho kwamba chanishtua, na kama kiongozi ikiwa hutoshtuka na hili, basi itakuwa wewe Mungu amekutoa fahamu ile ambayo kwamba hufai hata kuwa kiongozi.
Okay.
Haiwezekani ya kuwa mimi niwe ni gavana wa watu ambao kwamba hata ule utumiaji hauendi hivi, unaenda hivi. Kila kukicha watoto ni wadogo, kila kukicha watoto ni wadogo, kila kukicha wanaingia watoto wa kike.
Alright, wacha ni kuzungumzia.
Nadhani nimeweza ku nini.
Okay, nafikiri wakati ambapo tunaelekea kumalizia, wacha nimpatie nafasi Mike Nyagoka tu hapa angalau akuulize swali moja naye.
Swali moja tu, utawajibu vipi viongozi kutoka eneo la Meru na maeneo hayo ya Embu ambapo wanasema itawaathiri kibiashara? Wanazungumza hata sasa asubuhi wamezungumza na wanasema mengi.
Lakini mimi nauliza, kwa nini biashara inayokuja kwetu lazima iwe ni yenye kutudhuru sisi? Hatuwezi kuuziwa viazi, hatuwezi kuuziwa mahindi, hatuwezi kuuziwa sukuma. Mombasa 100% consumes. Mombasa ni walaji, si wakuuzaji. Hakuna shamba hata moja. Basi katika mambo yote mengine hamkuona lazima ni hili? Kisha kama kweli hili jambo ni zuri, kama kweli hili jambo ni zuri, si uzeni kwengine na kwetu mtuletee jambo jingine. Wewe unaniambia mimi nitawajibu nini wa kule? Mimi nitajibu nini Mungu na nitajibu nini wale ambao kwamba ninawaongoza mimi? Hilo ndio swali mnafaa kuniambia. I am answerable to the electorate of Mombasa. I am answerable to the people of Mombasa.
Na bila shaka ni swala ambalo pengine umelizungumzia, lakini kwa ajili ya taarifa, ikiwa wamedai kwamba umefanya jambo ambalo hauna mamlaka kulifanya, umetumia mamlaka gani kuchukua hatua hiyo?
Najua ya kwa kuna wale ambao kwamba wananiambia nitapelekwa kotini, lakini na mimi pia naomba na nyinyi pia muangalie sheria zile ambazo kwamba zilioko za bidhaa ambazo kwamba zimekubaliwa na hazikubaliwi katika hii Kenya. Mimea ambayo kwamba yamekatazwa ni minne peke yake. Mimea yakiwemo ni mjani, bangi, ndio maana unaona mtu akikuza mjani anakatazwa.
Naam.
Lakini sasa angalia zile kemikali ambazo kwamba hazikubaliwi. Kuna cathine na cathinone ambayo kwamba inapatikana kwa wingi katika muguka, na kwa sababu ya yale masaa mtu anaotafuna, lile jambo ambalo kwamba tunajaribu kuweza kusema. Anyway, I can assure you, viongozi wa Meru na viongozi wa Embu have tried.
Embu, yeah.
Wamejaribu na wamekuja na wamezungumza na watu wao. And I think it is now time we cannot do any more conversation.
Okay.
I need to be able to protect a generation.
What if wakienda kotini and the court reverses your decision, Governor?
We will take it from there.
Okay.
We will take it from there. I do not want to preempt, but we will take it from there.
All right. Na
Of course, there are also the possibilities of they also being sued on the negative effects that Muguka has had on our people.
All right. Na kuna wengine wamesema mbona tusingeweka regulation ya kwamba iuzwe to people above 18 years au to people.
Regulations ziko.
Okay.
Regulations ziko, but when you have a product that is so cheap, easily available, tumeweka iban, wengine wameshikwa wanajaribu kutumia watoto, ameitia katika school bags. So these regulations are not there.
Ziko.
The regulations ziko.
Okay.
But you've got people who are greedy, and the reason why they are greedy is because a decent percentage of their clientele are children.
Don't you fear kwamba governor itakuwa lucrative biashara hii ikiwa tunatumia watoto, so watatumia other means kuingiza huu muguka katika kaunti yako?
Well, I can assure you things will not be as they were.
Okay.
That I can assure you. Things will not be as they were. Na hii haitoisha hapa. Pale nilipo mimi, solo mimi niko hapa na kuangalia wewe, nikiangalia pale naona lile dude linaandikwa Radio Maisha. Mtakuja kuniita kwa sababu kuna mambo mengine ambayo kwamba nitakuja kuyafanya.
Okay. Na labda baada ya ban hii ya muguka kumekuwa na tatizo la mihadarati katika kaunti ya Mombasa, heroin, cocaine.
No, we refuse to be categorized as a county of druggies.
Okay.
Hiyo ni kwanza for someone like you.
Yeah. I'm from Mombasa, your county.
Exactly.
I actually voted for you, Governor.
For someone like you, you know very well we have more good than bad.
Yeah. Yes.
We have more good than bad. And we refuse for the bad to take the lead story.
Okay.
We will act in our movie. We will choose the direction. We will choose the production. And eventually we will showcase to you what Mombasa is.
Okay.
We will not be told how Mombasa is.
So there's a bigger plan baada ya haya yote.
Of course, there's not only a bigger plan. Right now, this problem of being told kuna shida kubwa ya madawa, ma heroin, kuna shida kubwa ya sijui cocaine. Cocaine, first of all, has never been an issue in Mombasa as it is in Nairobi or probably other counties.
Yeah.
Do we have a problem of cocaine that has always been there historically? Lakini now this has even overtaken. Na mimi sikwambii hizi figures kwa sababu hata nakuambia figures za nini. Hii ni kitu ambapo kwamba statistics are clear and they are there.
Okay.
Another thing that watu wengi wananiuliza hili swali, wengi sana, oh, kwa nini upigane na mambo ya madawa ya kulevya na unga? Abdulswamad Shariff Nassir hana uwezo wa kuingia ndani ya bandari na kuanza kuinspect zile container zinazoingia kutafuta kama zina unga ama hazina.
Kweli.
Abdulswamad Shariff Nassir hana uwezo wa kuingia boda yetu ya Tanzania, boda ya Uganda, boda ya Somalia, kuangalia yale magari yote na zile boti zinazoingia kama zinabeba unga. Abdulswamad Shariff Nassir hana uwezo kuingia International Airport ile ambayo kwamba iko katika Moi ama Jomo Kenyatta Airport na kuanza kufanya utafiti na kuweza kujua. Abdulswamad Shariff Nassir kikatiba, kisheria hana uwezo wa kuangalia na kupigana hivi vita vya madawa ya kulevya. Lakini kile kitu ambacho kwamba nitaomba wale watu wenye kuniuliza mimi kwa nini sifanye hivi, waulize wale wanaokufaa kufanya, kwa nini hamfanye vile Abdulswamad anavyofanya? Uwezo wangu mimi naweza kuzuia magari yanayoingia katika boda yangu. Magari yanayoingia katika boda yetu, cess point zetu, we can be able to stop it.
Okay.
Na Mungu anisaidie. Lakini katiba ya Kenya inaruhusu, ikiwa kuna jambo limeshinda serikali yote ya kaunti, unaambia serikali kuu, na serikali kuu pia ina njia na uwezo ya kusema ya kwa tunaona kwa jambo hili litafanywa kwa bora zaidi na serikali ya kaunti. Niombeni Mungu ile anti-narcotics unit nipatiwe kidole, niambiwe ya kwa hawa jamaa wataripoti kwako wewe. Muangalie Magic Show.
Okay. Kuna
Na kisha kuna na jengine, na nitaandika kwa Pharmacy and Poisons Board.
yes.
Ni lazima watufanyie audit ya hizi matembe hawa watoto wanatumia. Haiwezekani, lazima kuna mtu anazileta hizi dawa, na akizileta amepatiwa license na Pharmacy and Poisons Board. Na kama hakupatiwa hiyo license, nani anayezileta hizi dawa? Kwa sababu hakuna factory ya kutengeza hizo tembe zile za hawa vijana wanazitumia.
Wanatumia mabugizi and all that.
Tembe mabugizi.
Yeah.
Hakuna bugizi inayotengezwa Kenya. Bugizi zote zinakuja kutoka nje, zinauzwa katika chemist. Zile chemist counties zenyewe sasa hivi zikitaka kupeana leseni za chemist, chemist wanasema kwa sisi tuko regulated na Pharmacy and Poisons Board. We want the Pharmacy and Poisons Board to get an inventory, and we will be demanding for that inventory. Ni pharmacies ngapi zilonunua dawa hizi za mabugizi kutoka kwa suppliers na wholesalers, na ni wangapi waliouza kule chini, tuweze kujua. Na tukaona ya kwa hakuna ulinganishi, we will charge you, wewe ambaye kwamba mwenye ile pharmacy. I will personally look into you, I will look at your life and make sure that I charge you. Kwa sababu wewe ulikuwa uko tayari. Hawa vijana ambao kwamba wenye kushika haya mapanga, they have two things in common, not heroin, vile ambao kwamba mwatuambia kwa hawa vijana wa madawa ya kunini. One, these blue pills, haya mabugizi na muguka.
Ndio inawapelekea kufanya yale ambayo wanayafanya pale.
Of course. By the way, the last 2 days tangu muguka, wewe waniambia mimi habari ya watu wasikia baridi, wengine hawajapata choo. Kuna salama mjini, angalau amani kumeregea.
Okay. Kwa sababu ya hii ban. Kuna wale ambao labda wamekuwa na nafikiri governor wameona hizi video wakisema kwamba hata kama umeban bado ndo hii tunakula governor.
Hakuna shida, hakuna shida.
Uta take action on them au kufuatilia kwamba ikiwa tumeweka ban na bado hawa wanatumia.
Mimi nikilifanya hili jambo nalifanya kwa sababu yenu.
All right.
Sikulaumu kwa sababu hali yako vile ilivyo inaona hasa wewe kama ni mtumizi, si mtumizi tu, ni mtu ambaye kwamba imekuingia vibaya ndani yako. Siku zote utaona kwa kamba inakuonea na utajaribu kunichukia, lakini iko siku utakuja kunikumbuka ya kwa mimi nilifanya hili kwa sababu yako wewe. Kisha wewe ujiulize, wewe ambaye kwamba jiulize tu hili swali, wewe ambaye kwamba wanitukana mimi kutukana si shida. Kiongozi, uongozi ni jaa, kila mmoja anatupa taka. Lakini wewe jiulize, kwa nini yule alokuzaa mama na baba, kwa nini yule ambaye kwamba ni mndani wako anasema kwa tumelifanya lile la kufanywa ni la sawa?
Okay.
Mimi ambaye kwamba waona kwa nakuchukia, wewe jiulize,
Ikiwa mzazi anasema
ikiwa ule mzazi wako aliyekuzaa anasema kwa lile nilolifanya ni la kukufaa wewe.
naam.
Wewe binadamu, kuna watu wanajaribu kushindana kuwa kama malaika. Mtu hataki kulala, hataki kwenda choo, hataki kula, hataki kuoga.
Itakuwa changamoto.
Asante sana Radio Maisha. Thank you very much.
Governor, alright, asante sana. Tumekuwa naye governor wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir tukizungumzia kuhusiana na swala zima la marufuku ya kuweza kuuza na kusambaza muguka katika kaunti ya Mombasa. Hili limekuwa Bunge la Maisha.